Tumepokea ugeni wa meneja wa TARURA mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mameneja wa wilaya wote kutoka Kilimanjaro na wataalamu wengine kwa ujumla kwa ajili ya kuja kuangalia kazi tunazozifanya kwa kutumia teknolojia ya ujenzi wa barabara za mawe. Na kwa mkoa wa Mwanza mpaka sasa takriban tuna kilomita 18 za barabara za mawe katika wilaya za Ilemela na Nyamagana. Hivyo imekuwa ni fursa nzuri kushirikiana na wataalamu wenzetu na wamejifunza vya kutosha. Hata hapa tulipo wameweza kuona sehemu ambayo tunafanya uzalishaji wa mawe yenyewe na jinsi yanavyochongwa. Na sisi kama mkoa wa Mwanza, kwa sababu pia ni sera ya serikali kwamba tuweze kutumia malighafi za ujenzi kwa zile ambazo ziko katika maeneo yetu ili tupunguze gharama za kujenga barabara. Kama mlivyosikia kule tunasema tuna uwezo wa kutengeneza kilomita 1 ya barabara za mawe kwa shilingi milioni 360, ambayo kama tungekuwa tunajenga kwa kiwango cha lami labda double surface dressing tunaenda mpaka milioni 600, 650, na kama tungesema asphalt tunaenda mpaka bilioni 1 kwa hiyo kilomita 1. Kwa hiyo na sisi mpango wetu ni kwamba kila mwaka lazima tutaendelea kutengeneza barabara hizi kwa kiwango cha mawe.
Mwanza ina kilomita zisizopungua 8,000 ambayo inajumuisha halmashauri zote 8, ambazo zile halmashauri 8, lakini kati ya hizo halmashauri 2 ndio tunazotumia kujenga barabara za mawe ambazo ni kutokana na jiografia iliyopo katika mkoa wa Mwanza. Lakini jiografia yenyewe kama mnavyofahamu ni sehemu kubwa ya milima hasa katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo ile hali ya miinuko ile ndio inayofanya tutengeneze barabara za mawe, kwa sababu ukisema tuziache zile barabara ziwe za changarawe au udongo, ni kwamba zile baada ya mvua kunyesha zote zinakuwa zimeoshwa na mwisho wa siku tunakosa njia. Kwa hiyo tunakosa kabisa njia. Kwa hiyo huduma kwa wananchi tunakuwa hatujapeleka. Kwa ujumla tunakuwa tunapeleka huduma kwa wananchi ambao wanaishi milimani. Tukumbuke kuwa wananchi wako sehemu nyingi na jiografia ya Mwanza ni sehemu ya vilima, lakini lazima tupeleke shule, lazima kuwepo na shule, lazima tuwepo na zahanati na lazima kuwepo na huduma zingine kama masoko. Kwa hiyo bila kuwa na barabara ambazo zinafikika na zinaweza kuwafikisha katika mazingira hayo, ni kwamba tutakuwa hatujawatendea haki wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tukafikiria tuone namna gani ya kusaidia wananchi kufika katika mazingira yale ili waweze kupata huduma sawa na wengine ambao wanatakiwa kupata huduma. Kwa hiyo barabara ni huduma ya msingi.
Tukirejea maagizo ya viongozi wetu wa serikali ikiwemo Rais mwenyewe, ni kwamba tujitahidi kutumia malighafi zinazopatikana kwenye maeneo tunapojenga barabara zetu. Na kama mnavyojua hapo nyuma, na nadhani mtakuwa mmeshuhudia, tumeanza kujenga madaraja kwa kutumia mawe na yameonyesha ufanisi mkubwa kwa upande wa gharama pamoja na uwezo wa yale madaraja kufanya kazi au function ya yale madaraja. Madaraja yale ya mawe yanatumia mpaka nusu ya gharama ya madaraja ya kawaida haya tuliyozoea ya nondo pamoja na saruji. Na vile vile yanahifadhi sana mazingira ukilinganisha na nondo na saruji kama tulivyozoea huko awali. Vile vile kukawa na teknolojia hii ya ujenzi wa mabarabara ya mawe. Teknolojia hii iko zaidi Mwanza. Sisi kama Kilimanjaro hatujaanza, lakini tukaona ni vyema basi kama tumeshaanza madaraja ya mawe, basi tuanze na ujenzi wa barabara zetu za mawe. Kama unavyofahamu, mkoa wa Kilimanjaro una maeneo yenye mawe mengi. Kwa hiyo tukaamua kuja huku ili tuweze kupata mafunzo na hatimaye tuichukue teknolojia hii ya ujenzi wa barabara za mawe tuipeleke na Kilimanjaro.
Tumekuja kujifunza kuhusu matengenezo ya barabara kwa kutumia mawe. Tumeona barabara, tumejifunza mpaka wanavyopasua mawe, wanavyoyapanga na tumepita katika barabara ambazo zimetengenezwa. Sisi TARURA tunafungua njia kupita pale pasipopitika.
Kwa maana hiyo watu wamepata ile accessibility ya kupita. Iko cha kwanza. Cha pili ni ajira kwa wazawa, kwa sababu utengenezaji wa barabara kwa kutumia mawe, ajira zinaanza kwa watu wa chini kabisa, wale unskilled people ambao